Tunakwenda kuhudhuria mkutano mkuu wa 61, session ya 61 tangu kuanzishwa na kupangwa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni mwaka 1863. Tunakiri ya kwamba Mungu amekuwa na kanisa lake, limepita katikati ya mapambano na giza, katikati ya milima, katikati ya kila dhoruba, lakini Bwana mwenye kanisa amelishikilia katika dhoruba zote, katikati ya dhoruba katika historia. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea pamoja na watu wake. Mkutano huu wa 61 kama mikutano mingine utakuwa na kazi ya kupanga kazi kwa miaka mingine ijayo, miaka mitano ijayo mbele ya kazi. Kwa sasa itakuwa imebaki miaka mitatu kufikia 2025. Lakini pamoja na kupanga kazi, itakuwa na kazi ya kufanya marekebisho kadha wa kadha katika kanuni za kanisa kama yapo, kwa sababu kanuni ya kanisa hufanyiwa marekebisho wakati wa mkutano mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato unapofanyika. Hiyo ni moja ya kazi ya mkutano mkuu. Lakini pamoja na hayo, kutakuwa na kazi ya kuchagua viongozi watakaosimamia kazi kwa ngazi ya kanisa la ulimwengu kwa miaka hiyo mitatu iliyobaki. Kwa hiyo tunaposafiri, tunawashukuru sana sana washiriki wetu kwa kuungana na washiriki wenzao wa kanisa la ulimwengu wote kwa siku 40 za maombi. Tuko tunaomba ili Mungu aendelee kuongoza shughuli hii, na tunaamini ya kwamba Mungu aliyeongoza kanisa tangu lilipoanzishwa ataendelea kuliongoza kwa siku za usoni. Mungu atusaidie kuweka mipango madhubuti kwa ajili ya utume wa kanisa lake ulimwenguni kote na kuweka viongozi watakaosimamia mipango hiyo itakayowekwa. Kanisa la Waadventista wa Sabato si chombo cha kisiasa, ni kanisa la Mungu. Na kwa hiyo watu hawawekwi kwa mudi ya kisiasa, wanawekwa kwa mudi ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Tunaamini ya kwamba pamoja na changamoto, maana wanadamu ni wanadamu, bado tuko katika ulimwengu wa changamoto, lakini kanisa la Mungu daima, Roho wa Mungu ameonekana akiongoza hata mahali wanadamu walipofikiri kufanya mambo mengine, tuliona mkono wa Mungu unashinda. Lengo kusudi kubwa la kanisa ulimwenguni au kusudi mama la kuwepo kwa kanisa ulimwenguni ni utume. Mungu alilianzisha kanisa na kulipa utume mkuu: enendeni ulimwenguni wote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa wakati. Ni kwa mujibu wa Mathayo 28 fungu la 18 hadi 20. Kwa hiyo Mungu ameongoza kanisa na huu ndio utume. Takwimu zinaonesha ya kwamba zaidi ya 60% ya watu ulimwenguni kote hawana taarifa kuhusu Yesu. Hawana taarifa kamili kuhusu Yesu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa bado ya kufanya. Ulimwengu sasa una bilioni zaidi ya bilioni 7. Lakini Wakristo wanaweza wasifikie wote, Wakatoliki na Waprotestant wasifikie bilioni 2. Kwa hiyo bado kuna ulimwengu mkubwa unaohitaji kusikia habari za Yesu. Tukiacha Ukristo kama Ukristo, Waadventista sasa walio katika vitabu wanarekodiwa milioni 20 hivi. Na ni katone kadogo katika population kubwa ya ulimwengu. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya. Ninachoomba tunapoenda kwenye mkutano huu, washiriki wetu tuendelee kuliombea kanisa ulimwenguni kote. Tuendelee kuombea kanisa, tuendelee kuombea mikutano inayoendelea kufanya, na tuendelee kuombea ili watu watakaowekwa ambao watasimamia kanisa kulipeleka kwenye kusudi mama ambalo kwalo kanisa liliwekwa, yani utume kwa ulimwengu wote. Na tuendelee kuombea, maana baada ya mkutano huu wa General Conference tutakuwa na mikutano ya division, mikutano ya union na conference na kadhalika. Katika mchakato wote huu wa kupanga kazi, tunaomba ya kwamba washiriki wetu tuendelee kuomba ili Mungu aweke watu wake watakaosukuma mbele na kusimamia utume wa Mungu kwa kanisa lake. Nawatakia kila la heri. Makanisa yetu, endelee na kazi ya utume kwa utulivu mwingi. Hakuna sababu ya kuwa na magomvi na kila aina ya vitu vinavyoleta taswira mbaya ya kanisa lake. Muwe na umoja. Washiriki tupendane, mahali ambapo watu walikwaruzana mahali fulani wasameheane, tuende mbele tukiwa na lengo moja, Yesu anakuja tena, na ya kwamba tuna wajibu mmoja tu, kuambia ulimwengu habari ya pendo la Kristo na habari ya kuja kwake mara ya pili. Naombea watumishi wote katika union, watumishi wote katika conference, watumishi wote kule mitaani, wachungaji wetu, wazee wetu wa makanisa na wajumbe wa mabaraza ya kanisa, washiriki wetu katika makanisa yote ya union hii, tuungane kwa pamoja, tukielewa tumewekwa na Mungu duniani kwa ajenda moja, kuutayarisha ulimwengu kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumtafuta Mungu, endelea kujitoa kwa ajili ya kazi yake. Tumia vipaji ambavyo Mungu amekupa, tumia mibaraka ya pesa ambayo Mungu amekupa, tumia mvuto ambao Mungu amekupatia duniani kupeleka habari njema kwa ulimwengu. Tushirikiane, amani tawale kwenye makanisa yetu. Bwana awe pamoja nanyi. Nashukuru kwamba mnatuombea na sisi tutaendelea kuwaombea. Mungu awabariki. Tujiandae kwa kuja kwake mara ya pili. Maranatha.